Tukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wetu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ndugu zangu, kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi tukaswali swalatul Jumua. Kuna mambo kama matatu hivi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Ramadhanu ila Ramadhan wal jumu'atu ila al jumu'ati was salatu ila as-salah mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kabair. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema Ramadhanu ila Ramadhan, kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Waljumuatu ila aljumuati, na kutoka katika Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Wassalatu ila sala, na kutoka kipindi cha swala mpaka swala nyingine. Mukaffiratu lima bainahunna, ibada hizi zinafuta dhambi zilizomo katikati yake pale. Kama Ramadhani mpaka Ramadhani, mwaka mzima, madhambi ya mwaka mzima yanafutika. Ijumaa mpaka Ijumaa, wiki nzima madhambi yanafutwa. Swala mpaka swala, kutoka Ijumaa mpaka alasri, hapa katikati dhambi zinafutwa. Idha jtunibatil kabair, lakini endapo yataepukwa yale madhambi makubwa makubwa. Kuna madhambi makubwa mabwana, hayo yanaitwa mubiqati au muhlikati, yanamwangamiza mtu moja kwa moja katika jahannam, waliyadhu billah. Shamsuddin Dhahabi, bwana mkubwa mmoja anaitwa Shamsuddin Dhahabi, kaandika kitabu akakiita Al-Kabair, akaandika madhambi makubwa makubwa mle 72. Yapo 72 madhambi makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru nayo. Lakini leo watu hatuna hofu ya Mwenyezi Mungu, watu wanafanya tu madhambi hayo makubwa makubwa, hata wasiwasi hakuna. Mwenyezi Mungu atulinde na atusamehe. Watukufu wa Islamu, kama nilivyosema, Ijumaa ukibahatika kuiswali Ijumaa, basi wiki nzima Mwenyezi Mungu anakusamehe makosa madogo madogo. Na ukibahatika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwaka mzima makosa madogo madogo Mwenyezi Mungu anakufutia. Na ukibahatika kuswali swala tano hasa kwa wakati, Mwenyezi Mungu anakusamehe makosa yako madogo madogo. Naam, watukufu wa Islamu, hivyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kuidiriki salatul Jumua na vile vile kuziswali swala tano kwa wakati. Mwenyezi Mungu atudumishe katika jambo hilo. Ndugu zangu, leo nimekuja kuiwahi khutba mwishoni, lakini nzuri nzuri sana, inaelezea kuhusu maisha, maana ndoa ndiyo maisha.
Maisha ya mwanadamu yametaalaki na hilo jambo linaloitwa ndoa. Sisi sio kama wanyama. Sisi Mwenyezi Mungu katufadhilisha. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu anasema sisi tulizipeleka amana zetu au tuliipeleka amana yetu kwenye mbingu na ardhi na milima, tukaziambia mbingu, ardhi na milima, mtatii amri zetu na mtaacha makatazo yetu. Mbingu na ardhi na milima vilikataa, lakini binadamu akajipiga kifua akasema mimi kweli. Amana ile akachukua, lakini kufikishwa hapa duniani kabadilika, hataki tena. Mungu kamweka pembeni. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kamweka pembeni, anajiona kashafika hapa duniani. Kulikuwa na watu hapa mabwana wanatisha, akina Walid ibn al-Mughira, wasumia Firaunu hadhihi al-umma, na akaitwa Firauni wa ummati Muhammad, Walid. Walid ibn al-Mughira aliwahi kuchana chana msahafu kwa jiwe, huku anaimba mashairi yake, anasema atuidu likulli jabbarin anid, we msahafu unaweka ahadi kwamba kila mtu jeuri mwenye kuchupa mipaka ya Mungu ataadhibiwa. Faha ana dhaka jabbarun anid, basi mimi hapa jeuri mwenye kuchupa mipaka. Idha ma jita rabbaka yauma hasrin, utakapokuja mbele ya Mola wako siku atakayokusanywa viumbe, faqul, mwambie Mola wako, mazzaqani alwalid, Walidi kule duniani alinichana chana, alafu tuone Mola wako atanifanya nini. Walid ibn al-Mughira alikuwepo wakati wa Mtume Muhammad, watu majeuri kweli kweli, lakini wote hao Mwenyezi Mungu aliwamaliza kwa umauti, zimebaki historia zao. Akina Firaun, afu sijui ili jina Walidi lina kasoro gani? Maana hata Firauni Walidi huyu. Firauni yule alotajwa ndani ya Qur'ani, alokuja wakati wa Mtume Musa, anaitwa Al-Walid ibn Mus'ab ibn Rayyan. Walidi yule. Na alikuwa na kaka yake anaitwa Qabus ibn Mus'ab ibn Rayyan. Mtihani kweli kweli wallahi. Kwa hiyo ndugu zangu, watu hawa walikuwa jeuri, lakini zimebaki historia zao tu kwenye vitabu, wao wenyewe hawapo. Wote ushaingizwa makaburini wote. Ndio maana bwana mkubwa mmoja akasema, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu, kila mtoto wa mwanamke hata ikiwa salama yake imerefuka kiasi gani, awe mzima miaka 100, awe na nguvu, awe na uchumi, awe na kila kitu, miaka 100 au miaka 1000, yauman, iko siku moja tu isiyojulikana, ala alatin hadbaa mahmulu, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Shekhe, lazima tutakufa mabwana, au nyie wenzangu bado mpo eh? Hapana, lazima tutakufa, lazima tutakufa. Ni mifano, tutapiga mifano. Alikuwepo mtu hapa Tanzania Anaitwa Nyerere. Tumezoea kumwita baba wa taifa, Mzee Julius Kambarage Nyerere. Na mwingine alikuwa kule Zanzibar, kidume hicho, Mzee Abedi Amani Karume, kidume cha mbegu, akinyosha mkono wake namna hiyo wanapiga watu 7 wa ukunji, Sheikh, kidume kweli kweli. Lakini wote hao zimebaki historia, na kuna watoto wetu wengine wamezaliwa hawakuwakuta, wamekuta historia tu. Maana Mzee Nyerere ndo kafa juzi juzi, lakini Mzee Karume toka 72, lakini Mzee Nyerere kafa mwaka 99 juzi tu, lakini sio juzi, alozaliwa mwaka ule na yeye ana watoto. Sasa ikiwa baba wa taifa kule kule London, maana aliumwa akapelekwa London, Mtakatifu Thomas hospitali hiyo. Pofika kule, mimi nilikuwa Nairobi siku zile, nikanunua gazeti nikasoma, yule Bill Clinton, rais wa zamani wa Amerika, alitoa ma specialist 12 waje kumsaidia Mzee Nyerere Uingereza, lakini walidunda wale kabisa. Specialist wanaomtibu rais wa Amerika, ma expert kweli kweli, Sheikh, lakini walishindwa kumsaidia Nyerere. Kwa sababu gani? Muda ushafika sasa wa kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu, Sheikh. Naam, akamtuma Sayyiduna Israil, malakul mauti labbaika, nenda kule Uingereza kaniletee yule wanamwita baba wa taifa la Tanzania. Akaenda akamchukua akampeleka Sheikh, tukaletewa mwili hapa wakati wa Mzee Benjamin Mkapa huo. Watu wakenda wakauaga uwanja wa Taifa, akenda kuhifadhiwa kwao Butiama mpaka leo Sheikh. Baba wa taifa kahifadhiwa hivyo. Wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi kwa cheo gani mpaka uachwe? Ibra ni mambo ya kuzingatiwa Sheikh. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Hata kufarikisha watu. Kwa mfano nchi yetu hii, nchi ni nchi ya amani. Amani katika nchi hii haijaletwa na Mzee Karume wala Mzee Nyerere, imeletwa na Mwenyezi Mungu. Wao waliisimamia tu, na sisi tunatakiwa tuisimamie amani ya nchi hii. Kwa hiyo ukileta sababu ya kuvurugika kwa amani katika hii nchi, wewe wa kwanza utaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sababu unaona watu wanaishi kwa amani, wanafanya ibada zao kama hivi, hasa wewe unataka kuleta fujo, watu waingie katika matatizo, wauane, wafanyeje? Ah, Sheikh, kizaazaa kitakukuta. Sawa sawa na wale waliowaua watoto wachanga tu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, wale waliouliwa watoto wadogo watauliza siku ya Kiyama, kwa kosa gani tuliuliwa? Firauni aliwaua watoto wachanga 70,000 wa Kibani Israeli. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tulinde sana amani.
Mimi nilishuhudia mauaji ya khalaiki Rwanda mwaka 94. Tulikuwa tunapita kule, tunakwenda mpaka Goma kule, lakini watu wa Rwanda wametuheshimisha sisi. Maana ilikuwa hata Mkristo akikimbilia msikitini kanusurika wewe, lakini wewe kimbilia kanisani uone kizaza, utarudishwa kwa Mungu lazima. Lakini Muislamu hakuua mtu. Muislamu akikimbilia mtu yoyote katika msikiti salama, kanusurika. Hata sisi ukivaa kanzu yako ukipita kule Goma unawaona kabisa watu wanauliwa mbele ya macho yako, lakini wewe kama umevaa kanzu yako wanakwambia wenyewe wale, amahoro mugire amahoro imana, yani muwe na amani ya Mungu. Anajua hawa ndo wale watu wa salama, watu wa amani. Kwa hiyo sisi Waislamu ni watu wa amani, sio watu wa vurugu kama propaganda zinazopakazwa duniani. Waislamu ni watu wa amani, Sheikh. Waislamu sio watu wa vurugu. Kwanza Uislamu wenyewe unaitwa al-Islamu. Al-Islamu manake ni amani, na Mungu ana jina lake As-Salam, mwenye amani. Kwa hiyo tudumishe amani ndugu zangu, hasa hasa kwa sababu sisi Waislamu hatuzungumzi siasa, ila tunasema tunakaribia kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo twende tukachague watu watakaoleta salama katika nchi yetu, sio kujichagulia chagulia tu mijitu ya ajabu ajabu. Hata hapo umesikia hata mke nini kuchagua viongozi wa nchi, hata mke uchague, ukikosea kuchagua, shekhe, utazaa mitoto hiyo, kila ukiwaelekeza mambo ya Mungu hawakuelewi. Kwa sababu umekosa mama. Mama ndo mwalimu wa kwanza duniani wa kumwelekeza mtoto mambo mazuri. Kwa hiyo ukikosa kupata mama wa watoto wako umefeli shekhe. Mwenyezi Mungu atunusuru na kufeli huko. Watukufu wa Islam, kama mlivyosikia siko vizuri sana, lakini nimeona bora nije hapa msikitini kwa sababu hawa viongozi wote watu wangu, na alhamdulillah tulikuja kuufungua msikiti pamoja na almarhumu Sayyid Hussein Badawi rahmatullahi alayhi. Tulikuja hapa na Alhadi Musa An-Naqshbandi, yule ambaye sasa hivi ni mkuu wa Jumati. Tulikuja hapa tukaufungua huu msikiti. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu auzidishe baraka. Watukufu wa Islam, jambo jingine kama imamu, kama khatibu alivyodokeza kuhusiana na tabarruati ya msikiti. Ukisikia Mtume anakwambia man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu mwenye kujenga kwa ajili ya Mungu msikiti, basi Mwenyezi Mungu atamjengea jumba la kifahari peponi. Mwenyezi Mungu atujengee majumba ya peponi inshallah. Basi inshallah sisi tuliobaki hapa, neema ndo hiyo, kila mmoja katika sisi alete alichonacho kwa ajili ya msikiti. Shekhe, pengine umri wetu wenyewe ushaisha. Jazakallahu khairan. Bwana katufungulia mlango. Takbir. Katufungulia mlango. Mwenyezi Mungu ampe kila la khairi. Basi na mwingine aje. Hizi ndo khairi zenyewe Sheikh. Jazakallahu khairan. Asante. Ndo khairi hizi Sheikh. Jazakumullahu khairan. Naam. Jazakallahu khairan.
Shukran jazila. Hawa wanaotoa pesa kama hizi nyekundu nyekundu na hizi zingine sijui blue sijui zambarau, hawa kuna dua maalumu tutawaombea inshallah. Jazakumullahu khairan. Ndo kheri zenyewe hizo Sheikh. Wewe anaweza kukujia, maana ibilisi anaingia mpaka msikitini ujue. Anaweza kukujia, jazakallahu khair. Anaweza kukujia akakwambia bana, usitoe. Ibilisi mbaya. Jazakumullahu khairan. Au anaweza kukwambia wewe piga kelele tu, lakini hapa piga ua akitoki kitu. Hivyo Mungu angesema piga ua apumui mtu, tungekuwepo hapa. Tayari sana. Ogopa sana ubakhili. Chenji ipo. Wewe hata ukileta 10,000 ni yako kutoa 5,000 utachukua chenji. Tofauti na zile nyumba zingine za wale ndugu zetu. Anakuuliza kabisa, unamuomba chenji bwana?
Shika mwenyewe mkononi, shehe, shika mwenyewe mkononi.
Asante bwana. Asante. Anakuuliza kabisa, unamuomba chenji bwana? Basi wale kwa kuogopa Mungu wanasema, basi siombi chenji tena. Kabisa. Wale ndugu zetu wa damu, sisi na wao ndugu, tumetofautiana imani tu. Kwa hiyo sasa wale Mungu katuambia tunaweza kuishi nao kwa wema, ila wakituchokoza ndo tusikubali. Sio unakubali tu kila kitu. Kwenye mlango mkubwa wa pepo kumeandikwa hivi: hadhihi aljannatu haramaha Allahu ala thalath, hii ndiyo pepo na Mwenyezi Mungu kasema ni haramu watu wa namna tatu kuingia humo. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe katika hao. Mtu wa kwanza, mushrikum birabbihi, mwenye kumshirikisha Mola wake, mshirikina. Mtu wa pili, aqil liwalidai, mtu mwenye kuwatenga baba na mama, wazazi wawili. Na mtu wa tatu mbaya zaidi, ad-dayuth, jitu lisilokuwa na wivu. Mume wangu mjomba wake, binamu yake, binamu yake, babu yake, ndo binamu yake, shangazi yake, ndo huyu hapa, ndo binamu yetu sie. Wewe unaona yamekaa sawa haya? Na wewe unakubali tu. Lazima uwe mkali Sheikh. Pepo utaharamishwa, itaharamishwa pepo kwako ukifanya maskhara juu ya jambo hilo. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, wale ambao labda wanapiga hesabu, si vibaya kupiga hesabu wala si vibaya kufikiri. Wewe fikiri alafu lete. Hata kama sio sasa hivi, unaweza kuwakuta maimamu, viongozi wa msikiti ukawapa kwa ajili ya msikiti. Si makosa kufanya hivyo. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa haya niliyoyasema ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.